Bwami bwa asili, ukisema groupement inajulikana malimites yake, ukisema secteur inajulikana malimites yake, ukisema territoire inajulikana malimites yake. Sasa ukienda mukijeshi, kijeshi muko maappellations zake. Sa venye huyu ndugu anasema tukaona sisi watu wa Uvira tufanye coordination. Eske ile ni kijeshi? Kijeshi na kwaka kila territoire ifanye coordination. Kijeshi iko tofauti na asili hiyo. Venye huku mnapenda kutumika ni kutumika saa vile kuona territoire ya Bafulero nayo ikuwe na coordination, mbo territoire ya Fizi nayo ikuwe na coordination. Kijeshi haiko vile, hiyo haiko kijeshi, muko ba mtu yeyote, kwa sababu kijeshi leo tuko tunasikia secteur ya kijeshi inaweza beba hata territoire tatu, ndio banaita secteur. Haiko zile secteur ase ukisema secteur ni saa vile malimites secteur ya Nganja, ya Mtambala, ya Lulenge. Kijeshi haiko vile. Ukiambiliwa kijeshi, commandant secteur anaweza angalia hata territoire ine tano selon programme ya kijeshi. Sasa ukisema na sisi tukaona tuunde coordination ya Uvira, batoto ya Uvira, ila haiko kijeshi, muko ba mtu yeyote asikae silaha, si mwanajeshi. Kwa hiyo tufate mikakati ya kijeshi, tusifanye vitu tukaona sie batu ba Uvira tufanye coordination yetu, sio kijeshi. Mwachane na hivyo. Hiyo ndo tuko tunasema kijeshi haiko saa asili ase hii mbo hii ndo coordination ya Bafulero. Eske ile ndo mutaenda navyo kiserikali? Sasa mkitoka pale kwa mfano na ile coordination yenu ya Bafulero, mkitoka mnapigana vita mnafika Nyangezi, eske ile coordination itatumika pale juu? Pale haiko Bufulero. Amoni kama ile tu ni ya kuchochea ghasia, ile ni haine. Sasa wakati batu yuko wanabambia hivi, banabambia programme ya kijeshi, banabambia asili ya kijeshi, nyinyi mnaona labda beko banabadanganya au banabaonea. Sasa ile coordination mkiipanga, mnapiga adui Kamanyola. Ukifika Kamanyola déjà inakuwa mu territoire kama ya Walungu, ile coordination yenu itatumika pale. Bamushi nao batasema tunataka fanya coordination yetu hapa. Mukitoka pale mnapiga mu territoire ingine ya Bamushi, mukitoka mu Kabare au Walungu, bao banasema na nyie ile ilikuwa coordination ya Kabare, hivi tunafika Walungu na sisi tunataka fanya coordination yetu hapa. Tukitoka pale tunaenda piga Goma, wanasema ili ilikuwa coordination ya Sud Kivu na sisi tunataka fanya. Sasa ili ni fujo, haiko kijeshi. Kijeshi coordination moya, serikali ikipangilia itacoordonner territoire tatu ine, ile ni programme ya serikali. Hakuna coordination za materritoires. Haiko administration hii akisema se hii ni territoire ya Uvira ikuwe na administrateur wake, hapana. Sasa tuseme hivi, oh biko wanachochea ghasia, oh biko wanachochea hivi, hapana. Kijeshi région, bakisema région militaire inaweza angalia hata province tatu ine, mais bataita région militaire, mais haitajilimiter muma mipaka ya ile région. Banaweza ita ile ni appellation za kijeshi, mbo hii ndo région militaire, mais unaweza kuta région militaire inaangalia province tatu ine. Kwa hiyo hiyo ndo yenye tunapenda kusema, vyote venye mnafanya ni vya fujo. Tuambiane ukweli, ni fujo ya uchu wa madaraka. Kwa hiyo tunataka kuonyana kwamba tunataka kupiganisha nchi, na niko napenda kuambia watu bajue hivi, pale kwenye M23 ilishindwa kuprogresser wakati balikamata Makobola, bakakamata nani Pemba, bakashindwa kuprogresser. Vyote vyenye muko munafanya habina nafasi kwa wakati hii tu. Ninaweza kubambia basoda benye mzee Amuri William alibakia nabo pale Ilakala, hauwezi kubali benye balizuia M23. Nyie bote benye munapanda kumedia kusema mulikimbia, batu balikimbia. Basoda benye alibakia nabo pale, naweza kukwambia hesabu balikuwa basoda ota, bengine banaweza kukatala bale basoda bawezi kuzuia adui, lakini kwa sababu balibakia kumlengo wa mbeba maono mwenye iko na vision na Mungu iko ndani yake. Mungu alipitia bale basoda akabapatia nguvu kama ile aliyopatia Daudi akaua Goliath.
Mpaka renfort kutoka Kinshasa zikaanza kumkuta pale na akaprogresse kutosha adui, na mpaka leo zile coordination zilikuwa wapi? Pourquoi hamkuunda coordination hapa Fizi? Ase hivi yenye Uvira inanyanganywa, tuunde coordination, basoda bote bakuwe pamoya, tuende récupérer Uvira. Ile coordination haikuundwa juu ya nini? Mnataunda coordination juu Uvira isha kamatiwa. Hamkuunda ile coordination juu ya nini? Si bamwe benu balikuwa paka mukambi na maragi na njegere balipokea. Tuache ile, tupiganishe nchi. Vile bebeko wanasema, tuko tunasema kweli, hakuna mwenye iko na besoin ya Uvira kusema kia atakuwa chef coutumier Uvira. Mais mkiingia mwizo programme za kusema kila territoire ikuwe na coordination yake, vita havitaendelea. Mkifika Kamanyola kutaundwa coordination ingine ya Bamushi. Juu vile nyie mnaanza tuko Uvira tuunze coordination ya Bafulero. Mkifika Kamanyola Bamushi benye biko mu CNPSC uswate benye biko na bazalendo Bamushi nao batasema tunataunda coordination ya Bamushi. Si déjà mwisha vuka kilalo mnakuwa sasa mu territoire ingine na nyie hamtakuwa na sauti. Hiyo haiko kijeshi. Kijeshi na kuwaka na commandement moya. Mbona Uvira ilikamatwa na ile coordination yenu haikukua? Vile vile mnasema oh, ba fulani balitosha basoda yabo kufro, ba fulani balitosha basoda yabo kufro. Mbona vita bilianza kuanza Pemba mpaka venye Uvira inakamatwa hakukuwa coordination, wote walikuwa wanaongozwa na mzee Amuri William Yakutumba na vitu vilikuwa sawa. Kwa hiyo niko napenda kusema FARDC muanze kuona vurugu yenye inaanza letwa huko. Baibu muone vurugu hiyo, habo ba créateur bafujo habo beko banapenda tena batu baanze marcher sur place, balete bale babo bakuripua mabomu wenye balikuwa wanaripua tena mplene, baanze ile au mission kuripua mabomu. Vurugu hiyo, hivyo vyote venye banaanza kupakala batu mafuta, tukaona tuanze coordination ya Uvira, tukaona ni vya bongo ndani beko na kitu kenye banavizia cha uuni. Coordination gani? Uvira batu bakobola batu walifanya karibu hata Jumatatu mwezi mzima Makobola na kamatwa. Pourquoi hamkukutanana mfanye coordination mwende kugombola Uvira? Hiyo ni uongo mtupu. Tuko napenda kuonya watu, hachane na hiyo mambo kwa sasa. Politike zote zenye mnaweza kucréer venye baibu baisha kuwa huku na ni bapatriote hazitafanya kitu, zitagonga mwamba, kwa sababu baibu beko bien déterminé, beko na silaha nzito nzito. Batu walikuwa banasema oh, M23 kuna silaha M23, mais hivi gouvernement ishatuma silaha zenye zinagandamiza silaha za M23. Bo peke ba M23 beko muboga kusikia mlio wa silaha tu. Balikuwa banasema songa mbele se bamajimaji abakufaki na risasi, banakimbiaka moto mwingi. Ukisikia risasi moja na mimiria mia hivi leo sasa binabageukia. Masasi iko saa vile butitiri. Beko banapikwa silaha nzito nzito ziko tele, beko banapikwa abatasahau kitu. Kwa hiyo kwa hii wakati mulisahabu wakati wa kufanya vile. Babembe wanasemaka neno moja kwamba waita nyaloweke waita nyanyama. Muda wa kufanya vile ku M23 mamonta ile ni mamontage. Tena M23 banaanza kuona nini yenye tutafanya juu tufike Uvira, banaanza tena kubachochea, mufanye hiki, mufanye hiki, mufanye hiki. Ni uongo mtupu. Na hivi tunawaambia venye baibu venye beko bien déterminé, hakuna muda wa Uvira tena kukamatwa. Bale benye batajiinua batapikwa na batafungwa, bingine bataenda ndolo. Bamoja hivi beko ndolo, bauku Bubembe, hatusemi Bafuliru tu, labda mnazania tunasema Bafuliru. Benye balijiinua kufanya ile macoordination saa ile yenye mnaanza fanya, Babembe bandugu yetu hivi beko ndolo, si ile mnajua basi tutafichana. Benye balijiinua Babembe kufanya macoordination vile, hatujui ile coordination ya William, sisi tuna créer bietu bo hivi na makashe tu, niko chef d'état major, niko hivi, Hivi beko ndolo Babembe, hatusemi Bafulero, labda mnaweza sema se tuko nasema juu ni Bafulero, hatusemi Bafulero. Babembe hivi ndo mfano wenye tuli mzee William alianzia hapo, kuko benye beko ndolo hivi venye tuko nasema hapa, na bengine bataenda ndolo. Babembe hatusemi Bafulero.
Kila mwenye atajiinua kufanya bitu vyenye biko contraire juu ya kupenda tena Uvira ianguke, Fizi ianguke, ataenda ndolo, akuwe Mubembe, akuwe Mufulero, akuwe Mushi, akuwe Mwinyindu, akuwe kabila gani, ataenda ndolo. Na niko nabambia Babembe bamwe abeko ndolo. Hatusemi Bafulero tu ndo batraîtres, hapana. Na kubabembe kuko bengine. Si umoyo mwenye kwa na yama yama hapa mayele hapa. Général wa basoda 20 ekuwa na yama yama hapo kwa panda shuka kutuma renfort kwa basoda saba do benye alikuwa anatuma tena beko na silaha tatu, bengine baine beko mikono wazi ase basoda be banatuma na général basoda saba na silaha tatu. Batu bataenda centrale sana, sio Bafulero tu. Musizanie labda tunasema ni Bafulero. Ah ah, namu Babembe, namu Bainyindu, namu Bavira na batu bangali ndolo ingali itayala itapokea batu bengine banakuwa transférés Angenga. Hiyo tunataka kuambia batu, hatuchochei haine, hatusemi Bafulero, tunasema batraîtres benye beko pale kuunda macoordination ya uongo, ndo kenye kiliangusha Uvira. Uvira bagénéraux baliota sabu yoga na tukaenda gundua que bengine beko fabriqués na M23. Mwenye anatumiwa zake si 5,000 za dolare uza mabunduki, anauza mabunduki, anakuwa généraux. Tunajua ile kuko bagénéraux benye beko fabriqués na M23. Kuona mtu alikuwa ake commerçant dans si peu de jours aisha kuwa na mapika M, aliitosha wapi? Zingine bengine beko dotés na M23. Soko ya mabunduki iko wapi? Mlikuwa bamingi walikuwa wanaziuza wapi? Si bamingi walikuwa dotés na M23, anakuwa fabriqué, anakuwa généraux, mais M23 ndio inamfabriquer pour que akuwa anajua mahabari ya kubazalendo, akuwa anabapelekea kule na kufaciliter M23 ingie Uvira. Na ndio maana M23 iliingia Uvira juu ya bale bazalendo feki benye beko fabriqués. Mwache ile, sisemi Bafulero tu, nasema Bafulero, nasema Babembe, nasema Bainyindu, nasema Bavira. Hachane na ile uongo wa macoordination za bongo zenye haziendi kufro, zenye hazifanye kitu juu ya uchu wa madaraka. Labda kunaweza kuya makuta tukule makuta, sitakula kila mtu tu, hata huko coordination. Coordination leo yenye mzee Amuri William Yakutumba yuko mwayo, si kuna changa batu bote, Bafulero beko amo, bengine beko amo, lakini batu tu paka ye haitwe tu mkubwa tu. Sasa kile niko napenda kuwaambia, kuko mtu mwenye anaweza itwa mkubwa, lakini serikali haitamwangaikia. Hivi kuko watu wenye wanaweza piga telefoni Kinshasa na hawataipokea. Labda huko nadhania na mimi nikiitwa coordinateur bo nitapiga telefoni Kinshasa baibu batanifuata. Bongo kuko wenye wanaweza piga telefone na atasikia telefoni iko inalia pale, banaiangalia mwisho yo peki nasema correspondant anadumbukia mumuloba, haiko correspondant, haiko disponible. Mwache ile, usizanie na mimi nikikuwa coordinateur hapa nitapiga telefoni Kinshasa vitu vitakuya. Kila batu beko na karama zabo. Hivi niko nasema kuheshimia karama. Mtu kama yuko na kipaji yake, heshimia kipaji ya mtu. Leo kama serikali iko bien déterminée, iko bien déterminée juu ilikuta huko bazalendo wenye beko miri. Goma ni capitale ya province, Bukavu ni capitale ya province, ilianguka. Goma ikaanguka, Uvira ikaanguka. Pourquoi serikali haikujidéterminer? Lakini Makobola kuanguka, imagine Makobola ni nini mu territoire munani mu Kongo? Haiko hata vile, haiko hata secteur, haiko hata groupement, lakini Makobola kuanguka tu, Kongo mzima iliona basi chukizo la uharibifu limefika patakatifu pa hekalu. Serikali ikafanya kila kenye itaweza kusudi Fizi isianguke, na nabaambia hakika tusikuwe tunazauliana. Fizi ikianguka hakuna kizuizi, Kinshasa itaanguka. Tuambiane kweli, tusifichane. Fizi ikianguka hakuna kizuizi, Kinshasa itaanguka. Usiseme sema macoordination tu, na Kinshasa inajua ile. Kinshasa inajua ile que ukombozi wa Kongo unapaswa kutoka Fizi. Tuheshimiane. Sasa vile nilifuata audio moya ya umbembe mwa mwenye kwa naye akasema kila watu yuko na kipaji yao, benzetu wa mwisho yuko na kipaji ya kuchuruza, bengine sawa, ni kweli. Tuheshimie vipaji. Na kama mwenzako yuko na karama, ifo ufate yeye akufundishe. Ukisoma hata Biblia, Ba Elisha na Elia, kuku mwenye aliachiliwa koti ya fulani ifanye miujiza kwa sababu ya ule mtu ndo alikuwa na ile karama. Tusiigeige, na ndo kenye kiko kinaharibisha huku kwetu. Kama mwenzako yuko na karama, hacha karama ya mwenzako itumike, na wewe tumikia mwa ile karama na wewe utasikilika. Usisema na mimi natafanya hivi. Eske kufanya coordination ndo kusikilika? Hachane na hiyo kijeshi, haiko bwami ya asili. Hakuna mwenye iko na nia ya Uvira yenu, hakuna mwenye iko na nia ya Fizi yenu. Sasa vile vyenye Mayele iko anasema Fizi sipendi damu za Bakongomani, za watu ba Fizi zimwangike. Kwa hiyo hali yenye kwa uko na uwezo wa kuzuia M23 isimwange damu, uko na competence gani? Kwenye watu beko banachinjwa Bukavu kwa Baberte Bisimwa ba generaux ba M23, lakini kwabo watu beko banachinjwa Bukavu kugeuzwa abattoir na Bertrand Bisimwa ni generaux. Sasa weye huyu Mayele generaux wa basoda tano tu unaweza zuia M23 isichinje batu? M23 iko nachinja batu Goma na ndo kwenye kuwa kwa bajili Paluku ba gouverneur, lakini bandugu yabo beko banachinjwa. Sasa individu moya saa weye ndo utakuwa kuzuia sema M23 isiuane juu wewe unasema bahati bapite. Si ni commerce ile. Ushapewa yako $5000 unakula, unauza mamego, unaanza yama yama pale, mwache M23 ipite. Ndo kuzania sasa ndo huruma. Mtu mwenye kuwa na huruma na nchi yake anaweza kuisaliti. Lakini watu utakuta watu yuko anazania saa vile yeye ndo eko na huruma. Na watu wengine kutembeza maujuzi zenye hazina maana. Oh, hivi M23 inakuwa mingi. Anazania labda vile iko anaambia bazalendo hivi, mubaambie bazalendo. Bongo, mwachane na hizo panique za vile. Mutaenda jikuta muko mu prison Ndolo, mutaregretter. Bamwe benye balijinua hapa Bubembe kuunda ma coordination saa ile yenye mnaanza Uvira. Leo ulize beko mu prison centrale Ndolo, na vile venye munaanza ma coordination parallèle yenye haijulikane, na bahonya tena na bahonya tena na bahonya, musipojikerebesha mutajikuta muko mu centrale. Mukubali mukatale, na kazi ya uzalendo itaendelea.